Guys, welcome back again to the Original East Media. Na kama huja subscribe, tafadhali mbunge mpenzi na kusi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu ambacho kinatufikia kwenye meza. Like Sarah is always 24 hours on her toes looking for the hot tea for you. So bwana, mi nataka niongelee ndoa ya Lulu na Majizzo. Like, who else thinks this is the most weird marriage ever, ever after? Nani mwingine anaona hivyo? Ni mimi tu peke yangu? Because hii marriage inakaa so comic. I mean, inakaa so funny. This is the most weird marriage I've ever seen in my whole life. Especially kama ni ndoa yako ya kwanza, and especially kama mwanaume amekuweka like your whole teenage life, na especially kama huyu mwanaume ana watoto karibia watano with different baby mamas. Ha. This is the most weird marriage that I've ever seen. Like, hakuna wafanyikazi wa EFM walikuwa wanajua kama kuna ndoa inaendelea leo. Kwanza mshawahi sikia ndoa ya Tuesday jamani? Ah, ndoa yako ya kwanza. Kisha uifanye ndoa ya Tuesday. Ha. Ui, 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 ui. Hey, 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 hey. Something is fishy somewhere. I'm smelling something fishy. I'm telling you. Hivi nyinyi mmeona wazazi wa Majizzo? Yaani mmeona familia ya Majizzo in short? Nowhere to be seen. Only familia ya kwake Lulu. No close friends wa Lulu walikuwa. Mmewaona? Nowhere to be seen. Yaani hata nasikia wengine wamemunfollow. Like something is cooking. Something is wrong somewhere. Something is so fishy. And I can tell you like what I'm smelling fishy. Eh? Naweza nikawaelezea ni samaki gani huyo mwenye nasikia harufu yake mimi. Sio tilapia. Itakuwa ni nyangumi. So guys, ila mimi naona there's something behind this marriage. Like seriously guys, mtoto mdogo kama Lulu. Eh? Yani it's like somebody pointed a gun on her head. Akamwambia leo ni leo mpaka uolewe. Eh? Yani hajafanyiwa kitchen party, hajafanyiwa bridal shower, hajafanyiwa ile wedding reception sijui ndo nini, hizo mapochopocho zote. Eh? Hajazifanyiwa. It's her first marriage and I mean ndio amefikisha 25 ama ndio amefikisha how old? Like why should she settle for like somebody who is already 40s? Eh? Wenye wana panic, oh sitapata bwana. Ah, bwana. Mi naona kuna kitu hawajasema. Yaani hiyo marriage hiyo ni kama nilivyowaambia bwana. Ah ah. Mm-mm. I mean, I can smell mavi mahali. Yaani mi na smell, nanukia mavi mahali. Yaani katika hiyo marriage. Mm-mm. No. So how mtoto mdogo kama Lulu, How can she settle for that? Hey bwana wabunge, naomba tu tujadili hapa. Something is fishy. Eh? Something is smelling. Ha. Kwanza hii marriage imeanza kule kwa ushoga. Stori za ushoga kama mnazikumbuka, eh? Ndio zimesukumia hii marriage ikasongea ikasongea ikasongea, na kule kuchambwa kule kwa hey, sijui umechumbiwa miaka 5 huko ndio kumesukumia huko, lakini huko sio sana, kule kwingine kwa ushoga kule kwingine kwa ushoga kule kule kwingine kule. Unaambiwa baba mtu kaonekana na munju munju na wanaume wengine, eh? So mpaka tutafute njia ya kuficha aibu bwana, eh? You understand? You understand what I mean, eh? Sijataja mtu, nimesema tu chenye nilisoma. Maanake wabunge nao wakiamua kuleta story wanaleta zote na wanaleta na ma evidence. Na mimi kwanza nisitibuliwe mavuzi, maanake mkimtibua nitachukua zile evidence na pia nitapost, maanake pia picha tulitumiwa. Umeelewa? Picha tulitumiwa watu wakibunjubunju. So unaambiwa, Mnaambiwa this issue had to come this way so that we can cover the damage. Hivyo ndivyo unaambiwa. Alafu ukiangalia walikuwa so unromantic. Kwanza Majizzo pale kwa kusoma text, hata anakosea text yenyewe unasoma hadi unakosea. Ni umewekewa maneno unasoma na unakosea. Cha. So unromantic. I didn't see love. Sijui kama Lulu alikomalia huu uchumba akaukomalia akakomaa kabisa. Hata hakuna ile "Oh my God, I'm getting married. Oh my God, I can't believe this." Hakuna hiyo. Ni sugu wawili wamekutana. Mimi sikuona any emotional, hakuna no romanticism. Hakuna romantic cha romantic. Yani ni ile masugu wawili wamekutana. Sijui walikomalia huu uchumba. Yani there was no romantico. Hey. Yani it was so local, so normal. Yani Majizzo na hizo pesa zote, mimi nili expect ataangusha bomu la wedding hapo, eh? Hey, hadi wenyewe hadi waambea tuchanganyikiwe. But I didn't see anything. I just saw unromantical issue. I didn't see anything. Eh? Kama ndoa yako ya kwanza jamani, binti umesubiri, umesubiri, umesubiri hadi umekomaa. Hey. Then this. Alafu kisha mwanaume akuoe na hakuna watu wa familia yake. Question mark, question mark, question mark. Ah, alafu Lulu yeye anaona ameshinda. Let us watch. Let us watch. Sisi kazi yetu ni kuwatch. Let us watch. Unajua ndoa ni I congratulate both of them. I wish them all the best, good luck. But ndoa ni kitu ambacho ukiingia unaingia in expectations that you're going to stay there like forever. Una expect you are for better and for worse, you people are dying together. Lakini hii ndoa venye imeingiwa, mimi sijaona any kind of love inside. Yani mimi nimesikia watu huko wakisema huko kwa video love birds, sijaona any behavior ya love birds. Do you know the behavior of love birds, eh? Sasa ungekuwa umelia yani. Sijaona mahali Lulu amelia. Kwanza ameingia kwenye ukumbi na Majizzo, hajaletwa na wazazi. Kisha mi mwanaume ambaye ana watoto sijui wangapi, mabibi mama kibao. Ah bwana, yani nakwambia bonge la wedding lingeangushwa hapo. Eh? Ndio maanake wengine tunabaki single. Sababu kama mambo ndo haya. No, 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 no. Majizzo na hizo pesa zote jamani. Eh, Lulu, why do you settle for this? This is too little for you. Like all those years of waiting, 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 then you come for this kind of wedding. Excuse me? Excuse me? We, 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 no, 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 no. Ila mimi nawaambia kule kwa wanaume wenzetu kule, hey, ndo kumesukumia wedding. Asanteni kwa kunisikiza. Toeni maoni yenu pia nyinyi. Najua mnaona, ila wengine hamtaki kusema kama mmeona. Nawaomba toeni maoni yenu kwenye comment section. Najua mmeona chenye nimeona, so tujadili. Eh? Ndio umbea unoge, tujadili sote, ndio umbea unoge. Maanake that's for sure, kila mtu anaona, hata kipofu gani haoni, eh? Yani kulikuwa hakuna love, no love, hakuna romantic hapo. Yani ilikuwa so plain. Kwanza Majizzo, zile picha za kwanza zenye waliposta, alikuwa ameparara, ameparara, utafikiria sijui at least Lulu angempaka Vaseline kidogo. Yani alikuwa anaketi ni kama amepigwa na shock. Yani alikuwa aketi kama bwana harusi. Hey, ni msuti. Kwanza msuti wenyewe ulikuwa unakaaje ule? Yaani hakunoga, hakuna kunoga. Lulu alipendeza ni kweli, ila dress I would have also chosen another one. Najua mimi ni mjuaji. Naya, anyway, for a princess like her, you wait for 5 years, then you settle for this. No, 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 no. Your wedding ilikuwa so local. So local. So local. So, wapenzi wa Bunge, kama huja subscribe, tafadhali na kuomba subscribe, na usisahau kuweka on notification yako, usisahau kucomment, kulike. Mimi na sign out, tukutaneni wakati mwingine. Kwaherini.